Haya, mtazamaji, na kwenye makala yetu tunakuarifu kwamba takriban wanawake 9 hufariki kila siku nchini kutokana na saratani ya mlango wa uzazi. Saratani iliyoorodheshwa kuongoza kwa vifo miongoni mwa wanawake. Lakini uzinduzi wa serikali wa chanjo ya HPV mwezi Oktoba mwaka jana ulionekana na wataalam kama matumaini ya kukabili ugonjwa huu. Hata hivyo, chanjo hii inayotolewa kwa watoto wa kike pia imekosolewa na baadhi ya wadau kuhusu uwezekano wa athari zake. Kadzo Gunga na mengi kwenye makala ya kinga ya kizazi.
I'm Grace Mercy. I'm 10 years old. I was vaccinated.
Ideally, we want to vaccinate these children in class 4, 5, because we say we want you vaccinated before you are exposed to HPV.
Sasa nilikuwa najiambia every time, every now and then, hiyo vaccine ikitoka mtoto wangu atakuwa wa kwanza. Kwa nini? Sitaki apitie, I go through ile yenye nilipitia, unaona?
Cancer of the cervix is a major problem in this country.
Mtaani Kariobangi hapa jijini Nairobi, Mama Millicent Kagonga yupo na uzi na sindano mkononi, anashona tambara lake kwa nyuzi ya rangi nyeupe na ile ya kijani, rangi zinazotumika kuhamasisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwake si zoezi tu la kurembesha, bali ana kumbukumbu ya mateso aliyokumbana nayo kwa saratani ya mlango wa kizazi.
2010 nikaanza kuwa na discharge, na hiyo ndio ilifanya ndoa yangu ikavunjika, na pia tena second born akakufa 2010, na hata mwenye tulikuwa na yeye, my husband then, hakuwa na hiyo knowledge ya kuniambia twende usi, kwa hivyo hatukuwa na hiyo idea ya kwenda usi.
Millicent, mama ya watoto wawili sasa, akilazimika kufanya vibarua vidogo vidogo ili kukimu mahitaji ya familia yake. Hali yake ya afya ilidorora kadri alivyozidi kusalia nyumbani.
Mpaka ikafika mahali to an extent hata pad si kitu, nilikuwa sasa natumia t-shirt.
Ila kwa uoga aliyokuwa nao, hakuna aliyemhusisha kwa ushauri wa madhila aliyopitia. Ananieleza siku moja alisikia simulizi ya saratani ya mlango wa kizazi kwenye runinga, na dalili zilizokuwa zikielezwa zilikuwa sawia na zile alizokuwa akipitia. Hapo ndipo alipofanya maamuzi ya kupata ushauri wa daktari.
Wakanifanyia test, wakanifanyia screening yenye inaitwa VIV. Wakati aliingiza hiyo speculum kwa cervix, ilirudi hivi na madamu mingi mpaka ilimchafua top yake. Akaniambia, "Millicent, I'm sorry, you have cervical cancer stage 4." I felt very bad. I wanted to kill myself.
When now we start having the symptoms, a lot of the times most women will start with a persistent abnormal vaginal discharge, which if we're not examining them when we are treating them, they keep being treated for everything else other than checking out what the real problem is.
Na hilo ndilo lililomfika Mama Millicent Kagonga na gharama ya matibabu kwa juu, huku jamii ikidhani amelaaniwa, kwani kuvuja damu kwao ni ishara ya laana fulani. Alikuwa kishakata tamaa na tayari akafanya maamuzi ya kusubiri kazi ya Israeli.
Ikawa nifanyiwe biopsy, but the challenge ilikuwa niwekwe kwa line. Haiku happen. Kenyatta walikuwa wananiambia nikuje next year ni book biopsy. Najua hiyo ni test na walikuwa na need. Nilikuwa na need kuwa na 13,000 ambapo haikukua. Nikapata a friend akanidirect kwa gyno, akaniambia ndakusaidia ikuwe like a minor surgery and then NHIF they will pay. NHIF walilipa biopsy yangu bila kujua.
Kwa bahati aliyokuwa nayo akaanza matibabu, ila
Nilikaribia tu hivi treatment, nikaambiwa niko anemic, sina damu, kwa hivyo niende kwa ward. There is a time nilikuwa natoka asubuhi naenda kuongeza damu the whole day, jioni nitoke ndio bili isikue juu. Sasa vile nilienda nikawekewa the first chemo, nika bleed like kukalia kamkebe. Niko hapa na friend mwenye alikuwa anafanya kazi ya kumwaga damu. In short, 2017 alone nimeongeza 14 pints of blood.
Cervical cancer can make you be so very bad. Even when the others see you, they can see you like a trash.
anafahamu fika, kwani alishuhudia yote aliyopitia mamake Punde jamaa na marafiki waliposalimu amri, wakasalia tu na nduguye kuwa nguzo. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, wanawake takribani 3,000 hufariki kila mwaka humu nchini. Maambukizi mapya 5,500 hunakiliwa kila mwaka. Mfano, mwaka 2018 maambukizi 5,250 yalinakiliwa na asilimia 65 ya waliojumuishwa kwenye takwimu hizo walifariki.
The ones out there in the villages where nobody knows, where nobody cares, where nobody looks for them, nobody has any idea about the true burden of cancer of the cervix in this country.
Ila wataalamu wanahoji kwamba saratani ya mlango wa uzazi ni ugonjwa unaoweza kuzuiliwa iwapo wanawake watahamasishwa mapema.
It's almost a crime to refuse to have your baby vaccinated in this country. That is the kind of push we need. And if we can do that, it will be far much cheaper.
So this vaccine contains components of the virus that has been weakened and to the extent that it can not cause disease but can help the body develop those substances we call antibodies to help protect.
It is wrong for anybody to say that HPV infection equals to cancer of the cervix.
Tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 2019, Grace Mercy alikuwepo akiwa ndiye msichana wa kwanza kupokea chanjo ya HPV.
And that was the first time I saw the president. I said that that will be the happiest memory that I won't forget.
Tukikosa kufanya lolote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba even if we cannot eradicate, but at least minimize to a great extent this disease.
Chanjo iliyogharimu takribani milioni 800 kuanzishwa ikilenga wasichana 800,000 walio na umri wa miaka 10 mwaka jana na wengine wote wenye umri wa miaka 10 siku za usoni. Serikali ikichukua jukumu ili ifikie wahusika mbali na karibu mipakani mwa taifa hili bure kwa vipindi viwili, moja baada ya miezi 6.
Na sababu tumeweka hii chanjo pamoja na zile chanjo zingine routine immunization ni kwa vile tushaweka investment ama kama fridge pahali tuna store hizi vaccine, na ingekuwa sawa tuanze tena kuweka hela kuweka system nyingine, na ndiposa tukaziweka pale.
Kenya ikifuata nyayo za mataifa mengine barani Afrika kuweka chanjo hiyo katika ratiba ya chanjo za watoto. Mwaka 2011 Rwanda ilipitisha kwamba chanjo ya HPV itolewe kwa wasichana waliobalehe. Oktoba mwaka 2015 nchi jirani ya Uganda ilizindua mpango wake wa kutoa chanjo ya HPV kwa wasichana. Mwaka 2018 Tanzania ikafuata mkondo. Botswana, Mauritius, Ushelisheli na hata Afrika Kusini tayari ziko mpangoni.
There are around 20 countries that are actually giving the vaccine to both boys and girls. For us, because the burden of cervical cancer was the main focus compared to the other cancers which are also caused by HPV.
Lakini hii ni safari iliyoanza miaka 6 iliyopita. Hapa katika kaunti ya Kitui, serikali ilileta chanjo ya majaribio ya HPV kati ya mwaka 2013 hadi 2015 miongoni mwa wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 13. Je, ni majibu gani waliopata kuwawezesha wao kutaka kuweka chanjo ya HPV kwenye ratiba ya chanjo?
Justus Mutie, mzazi wa watoto wawili, msichana na mvulana. Mwanawe Florence Mutie alikuwa miongoni mwa waliopewa chanjo ya majaribio mwaka 2013.
Kwa sababu niliona ni bahati imetuangukia sisi watu wa Kitui, ndiposa wasichana wetu wazuiwe wasipate huo ugonjwa.
Anafahamu fika madhila mtu huweza kupitia akiwa na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Alishuhudia nyanyake akiteseka kabla ya kuaga kutokana na makali ya ugonjwa huo.
Alikuwa akienda hospitali anaambiwa ati ni ugonjwa wa zinaa, anatibiwa, lakini wakati alikuja kupimwa vizuri akapatikana alikuwa anaungua.
Mwanawe Florence alikuwa miaka 9 alipopokea chanjo hiyo katika shule ya msingi ya Central hapa Kitui. Anasema kwamba hamna changamoto zozote alizoshuhudia tangu alipodungwa sindano hiyo.
Kuna watu ambao walikuja kutueleza kuhusu hiyo chanjo, wakatuambia kuwa serikali imesema tuipate.
Chanjo ambayo kwa majaribio ilikuwa inatolewa kwa dozi ya mara 3. Kwa sasa, hata baada ya pitapita ya hospitali, Mama Millicent Kagonga anasubiri vipimo vya mwisho kubaini iwapo hana saratani tena, ila kwake bora kinga kuliko tiba.
Kwanza I'm 30 years, nilifika menopause nikiwa 28 years wakati nilimaliza treatment. Kwa hivyo unaona mwili yangu already iko overweight.
Na licha ya yote yaliyozungumziwa, kuna baadhi ya wataalamu wanayohisi chanjo hii ina madhara kwa wanawake.
This vaccine is dangerous. This vaccine is worthless. Do not inject our children.
Kinachotiliwa mkazo kwa sasa ni kupunguza vifo vinavyosababishwa na saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake humu nchini. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.